Jitahidi sana ujenge hata ya namna hii, uhamie kwako wewe na familia yako, upunguze majaribu katika nyumba uliopanga, kwa sababu ndoa nyingi hazidumu au mahusiano mengi huwa hayadumu kwa muda mrefu katika nyumba za kupanga, kwa sababu mume na mke hawatakiwi kuheshimiana sana, bali wote wanatakiwa kumheshimu baba mwenye nyumba, kwa sababu ndiyo mwenye dhamana ya maisha yao hapo ambapo wanapokuwa wanaishi. Hilo kama unalikubali, kama ukilikataa basi itakuwa ni juu yako. Na hapa utatumia jumla ya tofali za blocks 1000 kama utatumia tofali za block, lakini kama utatumia jumla ya tofali za kuchoma zitaenda tofali 3500. Lakini katika tofali 3500 hakikisha unaongeza tofali at least tofali 200 kufidia tofali zile ambazo zitakazokuwa zinapasuka. Kwa hiyo kwenye tofali za kuchoma utaweka tofali at least 3800 ili kuweza kufidia zile ambazo zitakazokuwa zinapasuka. Upande wa bati, bati ni 30 za futi 10 na mbao zake za kench ni 70 kamili. Sawa, mbao za kench ni 70 kamili na bati zake ni 30 kamili. Hapa ndani kuna sebule kubwa yenye nafasi ya kutosha, jiko, choo cha public, lakini kuna chumba kimoja ambacho ni self. Uzuri wa hili jengo unaweza ukalitumia wewe kwa makazi, baadaye umejipata ukajenga sehemu nyingine na hii ukapangisha, bado ukapata mpangaji ambaye ataishi hapo kibosi sana. Na uzuri wa majengo kama haya wengi wamekuwa wakiyaogopa tu, lakini una uwezo wa kulijenga taratibu taratibu. Naweza nikakupa hapa namna ya wewe kuweza kujenga kwa gharama ndogo sana, lakini kabla sijafanya hivyo nikukumbushe tu ya kwamba unaweza ukatazama ramani zaidi na zaidi na zaidi kila tunapokuwa tunaziweka kupitia WhatsApp yako. Cha kufanya ni hivi, tutumie message kwa WhatsApp, andika neno niunge kupitia WhatsApp namba hiyo inaonekana chini hapo, ambayo ni 0758260690. Ukishatuma neno niunge, tutakutumia link na kupitia link hiyo utajiunga na WhatsApp channel yetu ili uweze kuendelea kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka ramani huko, basi utakuwa unapata muda na wasaa wa kutazama mapema mno. Kwa hiyo utakuwa unapata notification, sio lazima uende mitandao mingine huko. Hapo kwa WhatsApp unaendelea kutazama ramani, lakini hata mitandao mingine pia tunapatikana na utufollow huko, mambo yaweze kuwa makubwa zaidi. Nimekwambia unaweza kujenga jengo hili kwa gharama ndogo sana. Hapa ninazungumzia wale ambao wanapatikana mikoani tu, wale ambao wanapatikana maeneo ambapo unaweza ukapata tofali za kuchoma. Hapa kwa tofali za block sizungumzi nyinyi kwa sababu huko lazima utumie simenti, lakini kama unajenga jengo hili katika maeneo ambayo unatumia tofali za kuchoma, sawa. Cha kwanza, hautaki kutumia gharama sana kujenga nyumba yako. Tumia tope la kawaida. Katika maeneo ambayo zinapatikana tofali za kuchoma, tope za ujenzi zipo, kwa sababu udongo unaotumika kutengeneza tofali za kuchoma, udongo huo huo pia unatumika kwenye ujenzi na inakaa vizuri sana kwa sababu inashikana mno. Sawa, hii ni imani sio man made, yani kama haijatengenezwa na binadamu. Kwa hiyo ni Mungu ndio ametengeneza hii kitu. Kwa hiyo kama tofali ya kuchoma inaweza ikatokana na udongo, pia udongo huo unaweza ukalishikilia tofali la kuchoma hilo na nyumba ikawa imara. Na ukifanya utafiti unaweza kugundua maeneo ambapo zilijengwa nyumba hizo zipo mpaka leo na zinaendelea kudumu, ila maeneo ambapo zilijengwa tofali za zilitumia simenti au walijenga kwa kutumia simenti, majengo mengi tayari yameshaanza kubomoka. Sasa ukijenga kwa tope, unaweza ukajenga kwa tope mpaka usawa wa renta juu ya dirisha hapo, kama ambavyo unaona kwenye ramani yetu au kwenye picha zetu hiyo hapo. Hapo ukafunga mkanda wa zege. Sasa unafunga mkanda wa zege wa simenti naposema hivyo, sawa. Baada ya hapo tena unamalizia kwa tope au unaweza kumalizia kwa simenti, sasa vile ambavyo utakavyoona. Utakuja kupiga bati lako, ila unapojenga kwa tope hakikisha unafanya finishing, unapiga plaster, unafanya finishing nzuri ili kuulinda ukuta wako dhidi ya unyevunyevu. Yani unyevunyevu usiwe rahisi kuingia kwenye ukuta wako. Hapo nyumba yako itadumu sana na utajikuta umetumia gharama ndogo sana kwa wale wanaopatikana maeneo ambayo zinapatikana tofali za kuchoma. Ila niwaambie tu ya kwamba ramani ni nyingi sana ambazo tutaendelea kuziweka. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.